Vya stesheni vya kuiangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Hii ndo kazi yetu. Kama bado hauja subscribe, fanya hivi ili wa kwanza kupata taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. Mbele yangu hapo unayemuona niko na Meja, tunakwenda kupiga naye stori mbili tatu, kuyazungumza mambo mengi yanayohusu michezo. Kumbuka yeye ni shabiki wa Young Africans na zipo taarifa nyingi kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka Young Africans hapo jana kuachiwa baada ya kujulikana hana makosa yoyote kwa kile ambacho alichokuwa Watanzania wakikidai na wakizungumza hapo jana. Meja, heri uzima upo?
Heri kabisa. Mungu anasaidia, tupo tunapambana, maisha yanakwenda.
Mambo yanakwenda vizuri.
Fresh, niko na Yanga yangu na enjoy kwa sababu na enjoy katika nafasi mbili. Ya kwanza kwamba timu imeshinda goli 3-0, alafu huyo nguvu mbili naye kapoteza kwa goli 2 kule, basi na furaha tu.
Nguvu mbili tena.
Nguvu mbili sawa, mwanzo silikuwa nguvu moja, wakabidi waitoe ile baada ya kuona kuna nguvu ya Mo na nguvu ya Mangungu. Kwa hiyo sasa hivi ni nguvu mbili. Baada ya muda sio mrefu sana watarudisha ile slogan ya nguvu mbili, sababu ile nguvu moja wameing'oa kabisa kwenye nembo ya kwenye nanili kwenye nembo yao ya timu.
E bwana, nataka tulizungumzie hili hapa, tuanzie hapa. Zilikuwa kuna romance nyingi zikimuhutumu Ali Shaban Kamwe, alizungumza maneno yasiyokuwa ya kiungwana dhidi ya RC kutokea pale Tabora. Pengine hili kipindi ambacho Ali Kamwe anakamatwa, nyinyi mlikuwa mna shauku ya kutaka kufahamu kitu gani na mlikuwa mnajisikiaje badala ya kuona club kama club imekwenda na timu nzima na management nzima then inarudi bila kumwona Ali Shaban Kamwe?
Binafsi sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tumesikitishwa na tukio ambalo Ally Kamwe amekutana na ile inaitwa kadhia. Umeelewa? Ile ni kadhia ambayo amekutana nayo msemaji wetu ambao sisi tunamkubali na tunampenda sana Ally Kamwe. Umeelewa? Ukiangalia makosa ambayo inasemekana anatumiwa nayo hayana msingi sana, kwa sababu swala la mpira huwa linamalizwa kimpira. Umeelewa? Shida ni kwamba tunachokisikia ni kwamba kuna kauli alizitoa dhidi ya mkuu wa mkoa, lakini ukiangalia kabisa kimpira, lugha za mpira huwa zinaenda kimpira mpira, na ndio maana hata ukiwa wewe baba mzazi, ukiwa wewe pengine Yanga alafu mwanao akawa Simba, mkawa mnaangalia pamoja mpira, unaweza ukashangaa hata mtoto anaweza kutukana baba. Yes, kwa sababu mpira hauna adabu. Yaani mpira una serikali yake, mpira una sheria zake, mpira unajitegemea. Kwa hiyo wewe unapotoka kwenye siasa, unapotoka kwenye vyeo vyako, unapotoka kwenye heshima yako, ukaitafuta mpira heshima kwenye mpira unaikosa. Kwa hiyo alichokizungumza Ally Kamwe alizungumza kifootball. Umeelewa? Football yaani mtu anaweza akawa amekupita umri, amekupita uwezo wa kifedha. Mimi kuna kipindi nilikuwa nasema Mo hana lolote, wakati mimi Mo yani hata kuwa mfagiaji wake siwezi. Umeelewa? Lakini kwa sababu mambo yake mpira, na yeye sio kwamba alikuwa anashindwa, alikuwa anaweza kusema nimchukue Meja nimuingize ndani. Lakini yeye si kwenye familia ya mpira, anaweza kusema ni mambo ya kimpira. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mpira, tukae kwenye mpira. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye pengine alikuwa anataka ajulikane yeye ni nani. Umeelewa? Labda aliamua kutumia tu cheo chake kwa ajili ya pengine ya kumfanyia mahojiano na kumweka kizuizini Ally Kamwe, lakini kwenye masuala ya football hajautendea haki mpira, kwa sababu kama unataka heshima, unataka nidhamu yako, unataka status yako ibaki, usiingie kwenye football. Huku football umeona Karia juzi kati kuna mtu anaitwa Mohamed yule Dr. Mo alimsema vibaya, wakati Mo ukimpima na Karia hawafanani. Umeelewa? Yaani alimtolea shutuma nzito kweli kweli. Ni kwamba unapokuwa kwenye mpira kuna wakati mwingine unaweza ukawa umepaniki, unaweza ukawa uko frustration, yani una frustration, umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu Ally Kamwe alichokifanya. Yeye alikuwa kwenye nafasi yake ya kuchagiza, na sio kwamba alikuwa hamuheshimu, alikuwa kwenye kuchagiza ili kuleta ladha kwa kwenye, unajua kuna lugha fulani kwenye football inatakiwa. Wakati mwingine una usherehesha, wakati mwingine unamkoga mtu hivi, unamtengenezea mazingira hivi mradi kuleta ladha, lakini hakuwa na maana kwamba Ally Kamwe eti alikuwa anamdharau kiongozi au alikuwa mheshimu.
Shereheshe, mnatengeneza tension ya mpira.
Hapana, alikuwa kwenye majukumu yake anatekeleza kama football. Huyu kiongozi alihisi kama pengine labda amedharau, lakini mimi pia siamini kama kiongozi kama mkuu wa mkoa ndio amemweka kizuizini. Mimi ninachokiamini ni wale watu ambao tunaita chawa. Hii kauli alishawahi kuitolea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anasemaje? Ukinikorofisha mimi sishughuliki na wewe, chawa wangu ndio atakao na wewe. Kwa hiyo mimi naamini chawa wa mheshimiwa ndio alishughulika na Ally Kamwe na sio mheshimiwa, sababu baada ya mechi kuisha walikumbatiana, ikaonekana kama amemaliza, lakini wale chawa wakaona haiwezekani, mheshimiwa Kwa tafsiri yao waliona kama pengine amekashifiwa amefanya hivyo, lakini mimi siamini kama mheshimiwa angeweza kufanya tukio kama hilo. Yeah.
Lakini kwa upande wenu mlikuwa mnalichukuliaje hili swala?
Swala tunalichukulia ni kama waliomchukua wakamweka kizuizini walikuwa wafahamu kwamba mpira una serikali yake, ndio iko. Siamini kama kuna chuki nje ya hapo, lakini ninachokiamini kwamba hawakututendea haki sisi wanachama na mashabiki wa Yanga, na ndio maana waliokuwa kule walisubiria mpaka Ally Kamwe ametolewa ndo akaanza safari. Manake sisi wote Tanzania nzima, unajua ile ilikuwa limezima tukio la Simba kufungwa. Yes, tukio la Ally Kamwe lilikuwa kubwa kuliko Simba kufungwa. Wakati tukio la Simba kufungwa kule lilikuwa ni kubwa sana. Umeona mtu Ally Kamwe alivyokuwa mkubwa sana kwenye nchi. Umeelewa? Yaani Ally Kamwe alizima tukio la wale kufungwa kule na imesaidia sana nguvu mbili. Nguvu mbili, yes. Yaani nguvu mbili wamefurahia baada ya kuona Ally Kamwe ametiwa kizuizini, wao wakawa wanalispread ile neno kwa nguvu na wanaliposti sana ili tukio lao la kufungwa goli mbili liwe limezima, na kweli lilizima. Ally Kamwe ni mtu mkubwa, na ndio maana umeona tukio lao la kufungwa kule limezima machungu yao.
Bwana, tuzungumzie ushindi ambao mmeupata magoli 3 dhidi ya Tabora United. Ni haki mnachokizungumza kwamba kisasi kimelipwa?
Sio tu kisasi, mechi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu kwa sisi tulikuwa Dar es Salaam tulikuwa tunaona kawaida, lakini nilikuwa nazungumza na Nasoro akaniambia namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu na namna walivyoingia pale, ugumu waliopata. Mechi ilikuwa ngumu sana. Na ugumu kwa sababu gani? Ni timu ndogo iliyoifunga timu kubwa. Kwa hiyo Yanga tulitakiwa tuingie kiumakini, tusiete dharau. Umeelewa? Kwa hiyo tukaingia kweli kiukubwa, mwisho wa siku tukashinda. Ukiona mechi imeisha vile, watu wamepambana. Watu wamepambana sana. Wamepambana kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwa sababu katika ligi hii sisi tumefungwa na timu mbili tu. Tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam. Na katika ligi hii ni mechi hizo ndizo zitakazozunguka. Hiyo ya kwanza tumeimaliza, ya pili dhidi ya Azam nayo itakuwa ngumu kwa sababu hawa ni watu ambao wametufunga. Kwa hiyo tutaenda kwa tahadhari kubwa kuliko timu nyingine zozote ambazo tunashiriki nazo kwenye hii ligi.
Pengine labda mnaona kisasi mnaweza kwenda kukilipa tena dhidi ya Azam, au tutarajie kuna msemo mwingine mtakaokuja nao tofauti na huu? Kwa maana Ally Kamwe alizungumza na kusema ya kwamba kisasi kimeisha, kumbe Young Africans alikuwa na kisasi dhidi ya Tabora United. Kwa Azam mtakuja na msemo wa namna gani? Kisasi au fedhea?
Kisasi kwa maana ya hasira, yani hatukumaanisha kisasi kwa maana labda ya ubaya, kwa maana ya hasira kwamba hawa watu walishatufunga tukiwa nyumbani kwetu goli 3-1, kwa hiyo tukalipe. Tumeenda kuwapiga goli 3-0. Kwa hiyo hata Azam ili kuweza kulipa kisasi, manake huwezi ukawafunga goli moja kwa sababu umelipa kisasi. Manake uwafunge moja, yaani wafunge mbili, tatu na kuendelea. Na hilo naliona kwa sababu kwa Yanga namna ambavyo inacheza ikihitaji jambo lake na wachezaji wakaamka vizuri, hakuna timu kwa Tanzania hapa inaweza kaizuia Yanga isifanye jambo lolote. Sasa Simba ashakufa mechi iliyopita. Kafa anasema kwamba eti nimejifunga. Yaani nakwambiaje, kwa hizi timu za kwa Tanzania, yaani wachezaji wa Yanga waamke vizuri. Umeelewa? Hakuna timu ambayo inaweza ikaizuia.
Simba wamewaita mmekimbia.
Sisi hatujakimbia, wao ndio wamekimbia, na kwa kile nilichokiona juzi walipopiga goli mbili nilijua kwa sababu gani waliamua kuto kuingiza timu. Yes.
Uliona nini hapo?
Niliona beki zao jinsi zinavyovuja, beki zinavuja, golikipa anapigiwa mpira Mbagala mpaka Kariakoo, mpira goli.